Tumekuwa tunatoa huduma za tiba na ushauri kwa ajili ya watu ambao wenye changamoto za kiafya. Tunakutana na changamoto za watu, namna ambavyo wanazunguka, wanavyopigania afya yao, wanavyopambana ili kuondokana na kadhia inayosumbua, aidha ni maradhi, lakini pia wakati anasumbuliwa na haya maradhi, inawezekana pia ana changamoto za kiuchumi, anapambana namna gani ataweza kuondoa haya maradhi. Lakini inawezekana kwamba anakotembea, anakozunguka, anakutana na watu ambao wengine sio sahihi, lakini kwingine anapita anakutana na watu ambao sahihi, lakini kwa sababu mwili umewiki, mwili umechoka, mwili umepungua kiwango kikubwa cha kinga, maanake inawezekana apati ile lilivyo yeye alikuwa anaitegemea, na hii inampelekea kukata tamaa. Kukata tamaa, namna gani anaweza akapata msaada, namna gani anaweza akasaidika, namna gani anaweza akaondoa ziki aliyokuwa nayo, yaani maana yake kwamba namna gani anaweza akaiondoa changamoto za kiafya zinazomsumbua. Anafika hatua anakata tamaa, anahisi kwamba hawezi kupona tena. Mimi kama sehemu ya tiba, sehemu ya ushauri wa tiba, nasema kwamba usikate tamaa na wala usifadhaike kwa sababu ya kuhangaika ulikohangaika na gharama kubwa umeitumia, na inafika hatua nyingine, muda mwingine unafika kwa watu wengine unaamini kabisa ni sehemu salama, lakini hatua ya mwisho unakuja kudhulumiwa ama unakuja kutapeliwa ama unakuja kufanyiwa vitendo ambavyo inawezekana kwako havikukuridhisha. Na tukizungumzia vitendo ambavyo havijakuridhisha, tunazungumzia umetoa fedha lakini hakuna kile ambacho ulidhamiria kukipata. Hicho unachodhamiria. Sasa inategemea kwamba wewe unasumbuliwa na nini. Inawezekana kwamba kati ya watu ambao matatizo hayaishi kwenye mwili wako, aidha homa haziishi ama magonjwa ugonjwa wako ambao unakusumbua hauishi, lakini pia kuna vitu vingine vingi vinakusumbua. Tukija kwenye ugonjwa hauishi, kuna namna ya kuweza kupambana mwili wako ukauongezea kiwango kikubwa cha kinga, ili mradi kwamba uweze mwili wako kuweza kupambana na changamoto zilizopo kwenye mwili wako. Hebu chukua yai la kuku wa kienyeji moja, chukua ndizi moja iliyoiva, chukua mafuta ya koto ama au ukikosa chukua mafuta ya mzaituni kidogo, na isitoshe pia unaweza ukachukua parachichi moja na vile vile chukua maziwa nusu lita. Hii darasa huwa nalitoa mara kwa mara na watu wanashindwa kulielewa vizuri, na leo nalirudia tena. Huu mchanganyiko wote ublendi ufanye kitu kimoja, yaani yale maziwa, ndizi, yai pamoja na asali, kama sijasema basi pamoja na asali, ichanganye pamoja uwe mchanganyiko mmoja, kama fruti ama kama juisi iliyokuwa nzito. Pendelea kunywa kila siku glasi moja, na ukiweza unaweza ukanywa glasi tatu kwa siku. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa mwezi mzima. Kama una changamoto za mwili kupata homa mara kwa mara, Mungu atakupa wepesi wa hali ya juu. Nikizungumzia Mungu atakupa wepesi kutokana na mchanganyiko utakavyokula. Labda nikueleze kitu kimoja kwamba Mungu atakujalia kutokana na jinsi utakavyoweza kujisaidia. Hata ukiwa na njaa, njaa haishi, hata kama ufanye ibada kiasi gani, wingi wa kiwango cha kupindukia, bila kuingiza chakula kwenye tumbo, hiyo njaa haitoisha. Na hata magonjwa hauwezi kupona hayo magonjwa kama haujatumia kitu cha kwenda kupambana na hilo tatizo kwenye mwili wako. Hiyo ndiyo ujumbe wangu wa leo, na kama una changamoto za kiafya, mimi ni mtaalamu wako, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema,